Sishiki mimba lakini naenda na mume wangu siku za hatari. Kuna mwanamke anasema hashiki mimba lakini ameshiriki tendo kwenye siku ambazo anaziita ni siku za hatari. Labda tuanze kuangalia siku za hatari huwa ni nini? Siku za hatari ni siku ambazo mwanamke tunategemea akishiriki tendo anaweza akabeba ujauzito. Siku za hatari zina sifa gani? Siku za hatari zina sifa zifuatazo. Siku za hatari ni siku zile ambazo yai la mwanamke linakuwa limepevushwa, kwa maana ya kwamba yai linaweza likawepo katika appropriate range ya time ambapo mbegu za mwanaume zinaweza zikawa bado ziko ndani ya mji wa mimba. Kwa hiyo yai la mwanamke litakutana na mbegu za mwanaume, likirutubishwa ndipo linapata mtoto. Kwa hiyo tunavyosema siku za hatari au huwa tunaita fertility window, katika hali ya kawaida huwa inahusiana moja kwa moja na siku ya kupevusha yai. Fertility window huwa ni siku 5 mpaka 7 kabla ya kupevusha yai na ni siku 2 baada ya yai kupevushwa. Kwa hiyo fertility window inaweza ikarange kuanzia siku 7 mpaka siku 9 kwa mwanamke yeyote yule mwenye mzunguko wote wa hedhi. Sasa siku za hatari huwa zinahesabuje na unawezaje kuzijua siku zako za hatari? Siku za hatari kwa mwanamke yeyote huwa zinatambulika kwa kuzingatia ana mzunguko wa siku ngapi wa hedhi, ambapo tukishajua una mzunguko wa siku ngapi wa hedhi, na tunaposema una mzunguko wa siku ngapi wa hedhi inamaanisha wewe uwe na regular menses. Regular menses ina maana mzunguko wako unaeleweka, sio unakuwa na ule mzunguko ambao unabadilika badilika. Mzunguko wa hedhi ni kuanzia umeingia period mpaka unapokuja kuingia tena. Kwa hiyo tukisema mtu ana mzunguko wa siku 18 inamaanisha huyu mwanamke anaingia period kila baada ya siku 18. Okay, then tumeshajua mzunguko wako wa hedhi. Tukijua mzunguko wako wa hedhi, tunatakiwa tujue, tuchukue mzunguko wako wa hedhi, tutoe na siku 14 ambazo ni siku zinazohitajika kuliandaa yai la mwanamke mpaka kupevushwa. Tukishatoa zile siku 14 tunabakiwa na siku ambazo yai lako ndio litakuwa limeshapevushwa. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio tunaweza tukatambua fertility window. Kwa hiyo tukichukua labda una mzunguko wa siku 28, tukatoa siku 14, tunabakiwa na siku 14. Hii ni siku ya ovulation. Then tumesema fertility window ni siku 5 mpaka 7 kabla ya siku ya kupevusha yai. Then kama kuna siku 14 pale, ina maana tukitoa 14, tukitoa siku 7, ina maana tunabakiwa na siku 7. Ina maana ni kuanzia siku ya 7, sawa eh? Tukisema tuzingatie siku 5, ina maana ni kuanzia siku ya ngapi? Ni kuanzia siku ya 9 kwa mwanamke mwenye mzunguko wa siku 28 ndio siku zake za hatari zinaanza. Lakini kwenye fertility window tena tunaongeza siku 2, ina maana tunaangukia siku ya ngapi? Ya 16. Kwa mwanamke mwenye mzunguko wa siku 28 siku zake za hatari ni kuanzia siku ya 9 mpaka ya 16.